Qur'ani inakufanya uione dunia ni kitu hakina thamani. Dunia ni kama vile choo tu. Mtu anaweza kutengeneza choo chake akatia tiles, lakini akakitumia choo wakati ana haja ya kwenda chooni. Hakuna mtu anapenda abakie chooni tu achekecheke kule chooni. Mtu anakwenda chooni kwa sababu ana haja ya kwenda chooni, lakini choo kizuri kimetiwa tiles, kina mambo kadha wa kadha, choo chanukia, kina mapafyumu ya vyooni, lakini mtu anakitumia choo pale anapohitaji tu kwenda kukidhi haja, kimaliza anafunga mlango anatoka. Ndio dunia, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, dunia ifanye kama choo tu, unakwenda unapokuwa una haja, unatimiza haja yako, unaondoka. Na itumie dunia kwa sababu ya kukidhi haja zako, si dunia uone ni sehemu ya kutulizana. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili. Bwana Mtume sallam anatuambia sisi atakuwa tuishi katika dunia kama vile mtu mgeni au mtu anayevuka njia.